Wengi tunafahamu kwa sasa Wasafi Festival inaendelea kurindima kwa mwaka huu 2024, na ambapo walianzia katika jiji la Ruangwa, lakini baadaye wakaelekea Mbeya na kwa sasa hivi inaelekea Sumbawanga. Lakini wengi tuliona katika jiji la Mbeya performance nyingi ziliweza kufanywa na wasanii mbalimbali, lakini baadaye Zuchu alipoweza kusimama na kuweza kuperform kwenye stage, yalitokea mambo mengi sana baina ya Zuchu na mashabiki zake, na haya yote yalitokea baada tu ya moja kati ya shabiki aliweza kurusha kiatu kwenye stage na Zuchu akaweza kusimamisha mziki na kuweza kuuliza ni sababu gani iliyosababisha yule shabiki akaweza kurusha kiatu kwenye stage, na Zuchu alikasirishwa sana na kitendo kile, lakini baada ya kuzima mziki na kuuliza kwa nini shabiki yangu unarusha kiatu kwenye stage, na Zuchu alikuwa amuoni vizuri na kutokana na taa nyingi ambazo zilikuwa zinawaka pale maeneo yale, lakini Zuchu alikasirishwa sana, lakini baadaye alivyokuwa anaendelea kuongea kwamba ni kwa nini unarusha kiatu kwenye stage, basi mashabiki waliendelea kurusha vitu mbalimbali, disposal, na wengi walikuwa wanarusha vingine vibobo, wengine mawe, na Zuchu akaendelea kuuliza kwa nini mnarusha vitu kwenye stage, na hali hile ilimkata sana Zuchu na akashindwa kuperform kabisa, na akaya anaendelea kuwauliza kwa nini mnarusha vitu kwenye stage. Mashabiki anajaribu kuwatuliza, lakini hawakuendelea kutulia, bali walikuwa wanaendelea kurusha vitu vingi sana kwenye stage, ambapo saa nyingine Zuchu ikabidi akaa awe anakwepa na namna gani vile, na haya yote Zuchu alionekana kukasirishwa na akawa anaendelea, alikuwa na confidence kubwa na confidence ya ajabu sana, kwa sababu ingekuwa ni msanii mwingine angeweza kuondoka kwa hasira, lakini Zuchu aliendelea kuongea na mashabiki kwamba msirushe vitu katika stage, msiendelee kurusha vitu ili performance iendelee, na namna gani vile, unajua tena wasanii na tunaendelea tuendelee, lakini mashabiki hawakuonekana kutulia na Zuchu akakasirika sana, na baadaye Zuchu akawa ameonesha yani ishara ya kuwatukana wale mashabiki kwa kuonesha kidole cha kati, na mashabiki wakawa wamekasirika na kuendelea kutupa vitu zaidi na zaidi, na Zuchu akakasirika sana na mabodyguard wakaweza kuingia kwenye stage na kuweza kumtoa mwanadada Zuchu, na Zuchu akatupa maiki kwa mashabiki akuonekana kwamba alikuwa na hasira kwa kile kitendo ambacho wanambea waliweza kumfanyia, na hivyo basi akaondoka kwenye stage na kusababisha wasanii wengine kuweza kuendelea kuperform kwenye stage. Na swala lile msanii Diamond Platnumz aliweza kuingilia kati na kuweza kuongea na Zuchu, kwa sababu wengi tunajua Zuchu ni msanii wa Diamond Platnumz, na Zuchu akaongea mambo mengi sana na Diamond kwamba alijisikia vibaya kwa kile kitendo ambacho wanambea walikionyesha kwenye stage ya wakati wa performance yake, na akajiuliza kwa nini kwenye performance yangu wanambea wamenifanyia kitendo kama kile. Yani kilimkata sana mwanadada Zuchu na kikamsababisha Zuchu akaweza kuumia sana, lakini Diamond Platnumz alimtuliza Zuchu na kumwambia kuwa ataweza kuongea na mashabiki wa Mbeya na tutaendelea kusapotiwa na wanambea, na hivyo basi isikukate wala isikuumize moyo. Lakini wameingilia kati BASATA, baraza la muziki Tanzania, wameweza kuingilia kati swala hili la Zuchu na kuweza kutoa rai kwa jamii kwamba inapotokea wasanii wana perform kwenye stage, basi waweze kuwa watulivu na kuweza kuwasikiliza wasanii kile kitu wanachokifanya pale kwenye stage, kwa sababu wanaamini kuwa mashabiki wanapokuja katika viwanja wanatamani kuwaona wasanii wao macho kwa macho. Na hivyo nitanukuu BASATA maneno ambayo waliandika kwa kutoa rai kwa jamii, na nitanukuu kama ifuatavyo. Imeanza hapo juu, taarifa kwa umma. Wadau wa sanaa watakiwa kuheshimu msingi ya utu kwa wasanii, na imetolewa Oktoba 1, 2024. Na akaendelea kuandika, kwa mujibu wa kanuni 50 kipengele cha kwanza ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuwa mratibu wa matukio yote shughuli ya sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Sudi ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwaani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festival la tarehe 28 Septemba 2024 lililofanyika mkoani Mbeya. Aidha, baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migongano isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake. Na hiyo ndiyo barua ambayo BASATA waliweza kuitoa na kuweza kuituma kwenye mitandao mbalimbali ili iweze kuwafikia wahusika au mashabiki wa mziki, na wakatoa rai kuwa wanatakiwa kuwasapoti wasanii wao na si kitendo kile ambacho alifanyiwa Zuchu. Na BASATA wameweza kutoa wazi na kusema kuwa hawatovumilia vitendo hivi vya kikatili ambavyo wasanii wamekuwa wakifanyiwa katika majukwaa mbalimbali. Na kitendo cha Zuchu kimewauma sana watu wengi, na sio Zuchu peke yake bali hata wasanii wenzake ikiwemo msanii Jux pia alifunguka wazi na kusema kuwa kile kitendo kinamkata sana msanii na kumsababisha arudi nyuma, kwa sababu anaamini wale ndo mashabiki ambao wanaweza kumsapoti yeye katika mziki. Sasa inakuwaje wanamfanyia kitendo kama kile kwenye stage? Na hivyo si yeye tu, walifunguka wasanii wengi ikiwemo msanii Whozu Barnaba na wengine wengi sana kwa kuweza kumpa pole mwanadada Zuchu kwa kile kitendo ambacho kilitokea kwenye stage. Na Zuchu kwa sasa hivi yupo sawa, lakini siku ile ambayo alitoka pale nyuma ya stage ilionekana alikuwa hana furaha kabisa, na ile siku iliharibika moja kwa moja kwa sababu ni siku yake ambayo siku ya performance. Kuna kitu ambacho msanii anakiheshimu kama siku ya performance, kwa sababu anaamini ndo siku yake yeye ya kuweza kujua mashabiki zake wanausapoti mziki wake kwa namna gani, na unapopatikana au inapotokea unaona mashabiki zako hawakusapoti, ile kitu inakukatisha moyo au inakukatisha tamaa, na hicho ndio kitu ambacho kilimpata Zuchu kwenye stage. Lakini wasanii wengi wamejitokeza kwa kuweza kumpa pole, lakini pia kumpa moyo wa kuweza kuinuka tena, na hicho ni kikwazo tu cha kumwangusha yeye kwenye mziki, lakini anaamini ataendelea mbele. Na Diamond Platnumz ni mtu wa kwanza ambaye amelisimamia hilo kwa mwanadada Zuchu. Mpaka sasa hivi Zuchu yupo sawa kwa sababu ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz Mungu tunajua ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana na alipitia changamoto nyingi sana za kimziki, lakini hajaweza kukata tamaa, na hivyo alichukua nafasi yake kuweza kuongea na mwanadada Zuchu ili asiweze kukata tamaa kwa kile kitendo ambacho wanambea walimfanyia, na watu wengi sana wameinuka na kuweza kumsupport Zuchu kuwa Mbeya walichomfanyia sio kitu kizuri, lakini pia na yeye hakutakiwa kuwatukana mashabiki kwa sababu bado Zuchu anaendelea kutoa ngoma, lakini pia bado Zuchu anaendelea kufanya kazi za sanaa, lakini pia bado Zuchu atahitaji support ya mashabiki ili mziki uweze kwenda mbele, na hakutakiwa kuweza kuwatukana mashabiki kwa kile kitendo ambacho walimfanyia jukwaani, bali yeye tu angeweza kutuliza hasira zake na kuweza kuondoka kwenye stage. Hiyo ingekuwa maamuzi mazuri, lakini Zuchu alionekana kughafilika na kuweza kusababisha kuwatukana mashabiki, na mashabiki waliendelea kupata hasira kubwa na kuweza kumtupia vitu mbalimbali Zuchu. Lakini kwa kitendo ambacho BASATA wameweza kukionya, naamini mpaka sasa hivi hakuna mtu mwingine ataweza au hakuna tamasha lolote ambalo litatokea au litaleta vurugu ya aina yoyote, kwa sababu wengi tunajua Wasafi Festival inafanyika kila mwaka, na hivyo mpaka sasa hivi ni mikoa miwili tu ambayo tayari wamesha kamilisha, lakini sasa hivi wanaelekea katika mkoa wa Sumbawanga na mikoa mingine mbalimbali, na hivyo basi Zuchu anatakiwa kuamka tena na kuweza kufanya performance katika mikoa ambayo inaendelea kufuata ya Wasafi Festival. Wewe kama shabiki yetu una lipi la kuzungumza baada tu ya Zuchu kuweza kufanyiwa kitendo hichi Mbeya, lakini BASATA wameingilia kati na kuweza kupinga vikali vitendo vya kuwafanyia wasanii wao fujo wala kuwa umiza wanapokuwa katika stage? Unafikiri Zuchu anakosa lolote baada tu ya kupata hasira na kuweza kuwatukana mashabiki, au alifanya kitendo sahihi kutokana na hasira zake ambazo aliweza kuzionyesha kwa mashabiki? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kukuletea habari zetu za kiburudani ambazo zinatokea na ku make headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Anaendelea kusubscribe channel yetu ya Update Online.
Kwa sababu ni chaneli ambayo inakuletea kila habari za wasanii ambazo zinatokea hapa hapa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu asante na bye bye, kwa heri.